Harmonize ni chizi matatu, yani hilo ameamua aliweke wazi kabisa kwamba yeye tattoo zinamtoa roho. Imepita siku kadhaa tu Harmonize alituonyesha tattoo yake mpya shavuni, tattoo inayoonyesha alama za muziki. Ameichora hapa shavuni akiwa amechora sare sare na rafiki yake kutoka Uganda, Laika Music. I don't know what to say kwa sababu haja qualify kama ni mpenzi wake au nini, lakini au karibu kalikopo, kama hajasema ni mpenzi wake basi ni marafiki. Sasa leo bana Harmonize ametuonyesha tattoo zake mpya, amechafua ovyo ovyo tumbo lake. Kuna sehemu imebaki sema hapo juu ya kitovu hapo pembeni pembeni, ila ameandika mwaka wake wa kuzaliwa. Mwaka wake wa kuzaliwa 1994 ameandika hapo kwenye chini ya sasa hapo sijui panaitwaje, ila ni hapa hapa kwenye sijui nisemaje, kwenye kitovu. Sasa kwenye hizi six pack unaipita pack moja ndo unakuta hapo juu kuna tattoo. Hey, jioni ya leo tutajifunza vingi. Anyways, hapa pembeni pia ameongeza tattoo nyingine ni kama ya love, ameweka mikono hivi ya love. Najaribu kuielezea kidogo hii tattoo. Alafu pia hapa chini ameongezea nyingine tena, kwa sababu hapa kwenye tit moja hivi kulikuwa na tattoo ambapo ni la kulia. So sasa hivi ameongezea la kushoto and then kaja kuandika hiyo 1994, and then huku kulia, I mean kushoto kulikuwa na tattoo ya karata. Sasa hivi kulia ameongezea nyingine, alafu kuna nyingine hapa kama inakuelekeza huku chini. Huyu Harmonize huyu kama imeelekezea huku chini namna gani vipi? Si ndio? Si ndio hapo? Imeelekezea hapo. Sasa hizo ndo tattoo zake mpya na amepost, alafu akaandika unquepecable things. Yaani kwamba vitu fulani hivi kama vinakwepeka lakini havikwepeki, vitu vya tattoo. So Harmonize ana new tattoo, na kama nilivyokuambia imekuja baada ya siku chache tu kupita, baada ya yeye kutuonyesha tattoo yake mpya akiwa ni matched tattoo na sijui mpenzi wake, I don't know. Rafiki yake, ngoja nitumie tu rafiki yake. So yeah, amekuja na tattoo mpya. Zimempendeza, sijui ni picha ndo amepiga nzuri imependeza au ni nini, lakini hizi ndo tattoo zake mpya. Sema hapo kwenye nanili, kwenye hii amechora kama inaelekeza mlango huko. Afu Harmonize ba kama mshale fulani hivi, ila huu sio mshale, sijui ni nini, ila ni maelekezo ambaye anapaswa kuelewa ndo atakuwa ameelewa. Hii ya love kaweka love, afu ndani kuna muziki, yani kaweka kwamba alama za muziki zile, kwamba love, yani hiyo love anayo kwenye muziki ni unquepecable things, unquepecable love. Mimi naweza great, lakini issue kubwa ya msingi ambayo nimekuja kukuambia ni kwamba Harmonize ana new tattoo and ask now or never. Yani muulize sasa hivi tattoo zinahusiana na nini, yani, au usipomuuliza sasa hivi usije kumuuliza tena kwa sababu hatakuwa na time ya kukujibu. Hivi vitu kwake ni unquepecable things. Oh my God. That's Harmonize, there's Konde Boy. Wa Makonde mambo haya ni unquepecable kabisa, yani unquepecable things. So yeah, Harmonize amejibalasa mawino kwenye mwili wake. Mawino ya tattoo. Wewe ni hatari, wewe unataka chapati za ngano wewe. Harmonize ametisha bana. Mimi naamini sana kwenye mtu kufanya kitu ambacho kinampa furaha. Kama yeye anapenda mawino mengi mwilini, why not? We only live once and life is short to have regrets. So just do what you love the most, as long as haumkosei mtu wala hauvunji sheria. Ah, baba. Enjoy your life, mama. Hizi hapo ndo tattoo mpya za Harmonize. Wewe unazionaje? Kwani zinaonekanaje? Mimi naona ziko sawa. Wewe unazionaje ndugu yangu? Kama unaona zina hitilafu yoyote, just drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.